Yo, yo, welcome to Street Vybez Talent Hub. Yes, this is where bars meet the streets and the voice in the streets gets to be exposed, because when you're in the streets talent, Street Vybez Talent Hub, unapatana na the best. Kasabos is the host na nakuleteanga rap battles, but bado tumesema tukae tuweze kuchambua hizi rap battles and with the artist wenye wanakuwa kwa hizi rap battles so that we also get to know them, get to understand their music life, na pia to understand how they view the rap battle. And today niko na nani?
Maza Mazishi in the house, jo.
Introduce yourself to the people, Maza Mazishi.
Maza Mazishi representing H Town. SFA choche zote ni sisi ndo tuko baba alidedi.
And today we are here with the one of the dangerous voices kwa hizi rap battles tunaanza kuhost. Na mbona nasema dangerous voices? This guy alikuja na alipiga vinoma sana. Having said so, Maza Mazishi, welcome to Street Vybez Talent Hub, lakini sasa kwa sit down.
Hai.
Ushaikuwa mahali pengine umekaa ama unakuga shughuli tu ni rap battle.
Hai, ni base tu, base ndo nimekuwa nikikaa nikiwa jaba, lakini hapa naye jo.
How does it feel?
Haiko bi kwanza Yesu jo tu wenyewe lively, vitu lively unaona. Hadi na nai.
Maza Mazishi, where are you from?
Ah, mimi ni wa Huruma, mimi ni boys nilizaliwa Huruma. Nikalelewa Huruma kufika class 8 nikaenda North, nikamia North huko ndo nimalizie class 8. Naomba kumaliza na chuo na cheki. Kumaliza tena shule East or West, home is the best, rudi tena H Town.
H-Town Kiamaiko.
So unaona,
Noma sana. So how long umekuwa kwa music for how long? Mimi nimekujua ile day one kukumeet kwa rap battle, but how long have you been in the music game?
Toka kitambo nkimboka hata sijui nasema ni kitambo tu, ni kitambo.
Kitambo sana.
Ni kitambo.
Do you think uko different kulingana na wale wasanii umeona Street Vybez?
Ah, wapi? Kila mtu ako perfect.
How different are you?
Ah, mimi siko different design gani? Hard work pays, unaona? Ukijituma unajua kitu pia unapenda yenyewe. Kitu unapenda ukijituma itakam, unaona? Sasa lazima ukuwe na hopes na faith, unaona hizo vitu. Hivyo jo.
And what type of a rapper are you?
Ah, he.
Unaweza jidescribe kama rapper wa aina gani?
He. Nikisema na jina, nikisema nijieleze mimi itakuwa ngumu juu. Venye nakaa ndo tunapambana nayo. Sawa? Ile yenye inakuja ndo tunavuka nayo.
Okay.
Ikuwe ni hii, ikuwe ni hip hop, dancehall, trap, drill, hadi bongo tuna kill.
So you don't have a specific type yenye inaweza kudescribe wewe. So wewe ni no, your description is anything that comes unaua. Una step to it.
Hivyo.
Okay. So now Maza, you are here because of the rap battle ulikuwa nayo. The rap battle. Acha, let me show you something. Let me play. I want you to watch yourself. Ndio hiyo wewe sasa.
Is it?
Okay?
Yeah, Maza. Yakasa Basiana with me, I'm the baddest boy in the H town. That me area me say, Sefe Gaza. I do mada. Me no fear no man, you see, we see me, we do it a bad. I the Gaza Gaza man, Maza the Gaza Gaza dan. Adito, Adito, I me do them bad, they don't know. Even as Casabos in a the yard. So I know, me see this mambo kinyamubi, matuenya. Kwa sinzote tofanya bada tutagenya. Likwa nipotendo nipate nyenda sema. Akankandi mwa sijui ameona. Kasometa Grim Reaper na siku yake hadijafika. Hapo ni kama bet maisha zetu mbad mbabata ad miujiza. Mato yoyo nikimlink ndani ya giza. Ami make them bad them no Gaza, mi make them mad Gaza. Do them bad babanku wako hata na US baga. Paka kaputa anabanja nana dirada. Akankafala kwanza tupane masa moja. Guy nishapona diwo moja. Mimi Gaza maza just mbaba tunajua namba moja. Huku nchaka na oda adundi mwana buya. Ashajua Akijifanya kuwi basi nakavuna mbasha nchoche zote, acha ni muokote hapo kwa matope ama amng'one.
Hapo kwa matope ama nimng'one.
Hizi msinkula tinkankimbadonde shatin hey, ni chakula zangu ji mekula ati barunjas barunjas kaza mazaman simnangam adiko raya sana jwani mazaman doba moto fully loaded tunaiweka tuna ban ama pala wakiboronja tunawakanga Nyumuranga na kupona na kuvuruta manganya mingi mingi na nakuutia uni nani sino na tutamuutia flat mirondo hadi anautia.
Ah, mekula tini mnang'am nyumurangana mapona na kuvuruta nganya mingi mingi na nakuutia uni nani mutamuutia flat mirondo hadi anautia
Hizi ni verse genje cheki mbaba cha nimekam nilikuwa nimepotea ndana eating ngoja niko kwa ring G ngoja atundo big deal puta this hizi ni nini mnanipatia bumpatia this ish.
atundo big deal mpatia DC.
Let me ask you something.
Eh.
Nimeona kwa hiyo round ukianza, umeanza in a way. What was going in your mind yote yenye nimekupatia mic umeanza?
Ah, sasa unajua kuna vitu zingine unasemanga ni born ready, sawa, design yenye venye itakaa mtu wenyewe ndo tunakaza nayo, unaona. Sasa unaona ka ndugu yangu hapo alikuwa amerusha rusha marungu hadi akasema atanipiga magoti. Hai, ikabaki nini amenitupia threat.
Okay.
Na sisi ni watu wa action speaks louder than words, unaona. Ikabaki tu nimconfirmie yenyewe siko baya, yeye ni champe, ako fine, yule kijana ako fiti, sawa, ako fine like, alikaza, sijai kaza hivyo na moto. Unajua mimi kwanza wengi wengi na wamalizanga round 2.
Tutaenda hapo, tutaenda hapo. But nilikuwa nataka kujua hiyo time, unaona umechukua mic, sasa umeingia kwa the whole thing. Hiyo moment nilikuwa inaingia kwa kichwa yako sasa hiyo. Yote umeshika mic, ndio hiyo hapa mbele yako. What was going on in your brain your time?
Hai, sasa jua ni mrista za siaka siaka. Ile design unaenda kwa mingi anajua bado unajua gang iko nyuma eh. Gang inakupatia support, ufai kuangusha gang.
So, talking of gang, ulifeelaje? Did the crowd affect your performance your time? Because kuna wasi wako nyuma yako, ulifeel wame affect venye?
Wapi? Ah. Sasa ndo ananipea morale, au ndo nguvu yangu. Ile design yenyewe ndo niroge hiyo design. Hiyo morali yao ndo imefanya nikaroga hii. Hiyo morali yao.
Ukaroga hivyo.
Unajua pia yenyewe kama una mtu anakuboost yenyewe anakubiga penyewe na uko base yenyewe wewe si unajua tu kitu kitafanyika.
Na strategy gani getting to the rap battle?
Lazima uko na boost.
Ulikuwa na strategy gani?
Mimi strategy yangu ilikuwa tu ni kiumaumau, divide and rule.
So ako peke yake hapo, uliweza kumdivide na mafans ama na nani?
Ah, sasa ni kama Vado na Katelo, sawa? Mavado alidisiana na Katelo. Katelo si nini, show ilijaa. Show ilijaa na mafans, ndio, lakini ilikuwa ni wa Katelo na Kana. Lakini sasa yenyewe dis kuchapa chapa hivi mbaya mbaya kidogo ikabaki kweni aje. Ai, Katelo si ndio alishinda na kavuruta wastiri wake. Sasa hivyo ndio ukuanga, unafaa udefend colony yako.
Okay.
Juu ukikosa kudefend colony, utabaki solo.
Round 2.
Wadi kwa chupa kutoshea jua haiwezi.
Uni motherfucker na nadisiana na wezi.
Uni madhafaka na nadisiana na wezi. Hapa Joni kubadu umepata mtu crazy.
Umepata mtu crazy, mimi maza nakupatia tuna cheki.
Mini maza na kupatia suna cheki.
Okay, before tuendelee, inasemekana hapa kwa comment section wengi wanasema kwanza ulimuuzia uoga ati ana deal na wezi. What was going in your mind hiyo time ukimwambia hivyo?
Ah, unajua uboize nani Teliticky flat alifanya ni gani? Teliticky alikuwa anajiongoza, unaona, kujiongoza vibaya. Sasa alisema atanipiga magoti ama nipige magoti. Mimi niko na teri nipigwe magoti kuliko kupiga magoti. Alidisgaza, unajua kidisgaza inaletaga noma.
But watu wanasema hapo ulimuuzia uoga kumwambia na deal na wezi. Tuendelee.
Cheki kasa boss, shukrani nimeipata, nishaishika, utaona kutoka hapa.
Si ndio? Yani mama boy.
Nadai nirudi kupanga madhafaka.
Panga huu motherfucker.
Pole, matusi imetoka, sikuwa nataka.
Matusi imetoka kwa
Ngoja gang, umore umemkicha.
umori umemkicha, anataka ndimwa amarada, anademengo galblada ama manyundo
Anataka ndimwa ama rada. Cheki, anademengo ya galblada ama pigwe manyundo hapa churaba. Hai. Mbaba huku John Mriji utakula led, hapa utaona diraba.
huku Joni mriji utakula led hapa utaona diraba ukianza raba
Kitu utaona ni wewe ukianza raba.
Baba umedisiana na Wagaza. Minaki about this boy, this boy is a mama's boy. Cheki kababa boy, eh. Sinano hadi akidis na ignore. Inakakam love letter nikanataka kupatiwa na zish ni mende. Eh, nani Mark Mende. Hiyo kujiongoza si ya kwende. Ai amekonde na kanikana kaswende. Na kwa ile vidali kwa mejaze lendaje. Bro.
Eh, hapo crowd ilikukubali hiyo part. Crowd ilikukubali hiyo part. So according to you, round 1 or round 2, we gani unaona ulifanya best?
Ah, sasa hizi chaguo ni zote tu.
Chagua moja, round 1 ama 2. Gani una feel ulifanya justice?
Nisema nichague. Nilifanya justice ni round 2, alidis Gaza.
Alidis Gaza.
Alidis Gaza.
Okay.
Unajua round 1 nilikuwa nimemletea soft soft ile nyenyewe aone tu amepatana na juju. Kumbe ajue ameletewa mtu mwenye anafanyanga kazi ya kuchimba makaburi. Sana tu hii. Sana tu.
Maza unauza uoga zaidi, ati unafanya kazi ya?
Mimi ndo nachimbia makaburi, unaona?
Okay.
Ama grave digger.
Grave digger.
Sasa yeye alikuja kadhani amepatana na siga na mtu mwenye amepatana naye si siga, ni mtu kuvuta tu mama manyasore.
Okay.
Unaona? Ni manyasore hapana siga.
Which moment ukipiga rap battle ulifeel yenyewe hapa hii ni moment, yani ulipata the biggest reaction?
Ai, sasa ni hapo hapo ai.
Hapo tu pale tumetoka.
Round 2. Round 2 ndio noma.
Okay.
Round 2 ni noma.
So looking back, what would you improve? Ni nini unaweza angalia hivi useme hapa yenyewe nafaa ni improve, because you're gonna be having other rounds zina come.
Ai. Si ni venye tu nimekuambia tu kasa venye itakam ndo tunaenda nayo.
Okay.
Unaona? Design yenyewe kani kubadilisha zitabadilika tu ukisonga mbele. Design yenye saa hii sasa tuko kujituma kabaridi, unaona?
Okay.
Unadai tu wenyewe pia sio mtu anajituma wenyewe, ukihangaika kutrace ala pia nakusaidia pia una trace. Sasa ni kukaza tu, juu wenyewe pia huku nje siku nzuri. Tukiona liambiwa alidisiana na wezi, si siku nzuri.
Siku rahisi.
Siku nzuri.
In your opinion, do you think this was your best performance?
Ah.
So there is yet a lot yenye bado hatujaona.
Ilikuwa trailer.
Ilikuwa trailer.
Ilikuwa Ilikuwa trailer.
I like that. So do you think you won this rap battle?
Ah, hiyo Sasa hiyo mipande yangu wala hiyo maana maana leader.
Nani alishinda hiyo rap battle? Tuambie, nani aliwin?
Mimi hapo mimi tuseme tu ni Teliticky alishinda, unaona? Juu wenyewe pia yeye alikaza, unaona? Alikaza. Unajua
For the first time nasikia mtu alikuwa kwa battle anasema the other opponent ndio alishinda. That's really something, bro. Yaani umekubali defeat.
Ah, si ndio?
Umekubali defeat kabisa.
Ai, ako fiti yule boys. Yaani venye yenyewe aliletwa kwa noma, hakuletwa kwa njavya.
Talking of Teliticky, unampatia crops. Ni line gani alikupiga yenyewe ukasikia hii? Hii na yenyewe this is the best punchline kutoka kwake.
Oh, yake ni mingi mbaya.
Nipatie moja.
Nipe moja. Utauliza kiatu.
Ati ndo inakam, ndo inakam. Ati utauliza kiatu. Hiyo swali utauliza kiatu. Hiyo swali afanye nini? Aulize kiatu. Hiyo swali utauliza kiatu kijana. Utauliza kiatu. Hiyo swali atauliza kiatu. Hiyo swali afanye nini?
Kijana utauliza kiatu. Kijana utafanya nini? Aulize kiatu. Hiyo nayo ilikuwa imenibamba. Hapo nayo ilikuwa nimenice mbaya.
Okay. Na ulipata any pressure? Did pressure affect you? Ile pressure ya ground nini?
Hakuna.
Okay.
Nini unajua sasa ukiingia ni kama tuseme kazi unaingia kwa ring ya vita unafaa upige mtu mastima. Wewe mwenyewe unajua tu wenyewe huu ni njavya nda mzima, unaona?
Okay.
Sasa unakaza, unajua wenyewe mwanaume huwezi kubali kushindwa hadi wewe. Mimi siwezi kubali kushindwa.
Ushakubali hapa bro. Kwa hii show umesema alishinda.
Ai, si ndio sasa yeye ameshinda pande yangu, pande ya watu unajua pia hiyo ni pande yangu. Mimi siwezi sema nilishinda.
Anyway, bars for bars, unadhani nani ndio mkali wewe na yeye?
Ili niseme
Bars for bars.
Hey.
Bars for bars bro.
Hapo nasi unajua tu wenyewe hata sina haja ya kusema. Hapo sasa unajua tu wenyewe, eh?
Tuambie.
Ni Maza Gaza ize sefe choche zote.
Tuambie. By the way, talking of it, on your delivery nilikuwa naona uko na kwa delivery nilifeel kuna venye ulikuwa unakuja na a lot of aggressiveness. You are aggressive.
Na nilikuwa na feel pia uko na confidence fulani kwa stage, ni kama uko na dominance fulani hapo. Is that your style of approach kwa music, kwa battle?
Aya, unaona kwa kitu kama rap battle hizi za madis dis, unajua inakuangaje kasa? Usiimbie mtu ngoma yenye umeandika, unaimbia mwanamke na unataka kuzimwa. Unafanyangaaje? Kani rap battle ni diss, ni rap battle, ni ikue ikue, sawa?
Okay.
Kama huyu ukitupa yako, mimi natupa yangu mbaya, nikitupa yangu mbaya, wewe unatupa yako mbaya. Hivyo ndio inakuanga. Sasa
Did you control your crowd? Una feel uli control crowd yako venye ulikuwa unaimba and everything?
Si ndio?
Wapi? At what point?
Ai, zote sana ai.
Crowd control ni ile yenye unaweza piga crowd unawaingiza mali fulani wanaendelea na wewe.
Ai, si niliwaingiza.
Wapi?
Ai.
Wapi?
Round 2.
Round 2 walikuwa wanakupigia makofi wanafurahia, but they were not singing.
Gang. Umuri anakandimua ama rada.
Oh, huh?
Hapo nimeshongelea gang.
Wanakujibu.
Hadi wakasema eh. Unaona? Hapo ni gang, gang ndio gang, gang ina operate, juu inajua yenyewe iko na nani.
So unataka kuniambia you are not nervous at any given time?
Ah.
Ah, uongo.
Wala hapana, mimi najitambua.
Quick fires basi. Best rapper Street Vybez ni mgani una rate sana kwa hizi battles?
Kwa hizi battle zote.
Cause najua umewatch mingi sana.
Ai, si ni doba moto.
Doba Moto walishaipiga na rap battle kweli? Wewe una rate juu kwa Doba Moto na that's not tutoe Doba Moto wengine.
Wengine.
Msee rapper mgani alikuwa deadly kwa hizi rap battles za Street Vybez?
Dead. Tuseme tu nani ni Tiki Mapesa ama
Tiki Mapesa. Okay, again, most underrated rapper hapa tu kwa Street Vybez. Una feel msee ni mkali lakini hajaipa hiyo attention kutoka ujue Street Vybez.
Ngoja, ngoja, kuna kayut fulani alizimwa na bloza bloza hapo hadi akaenda kukunywa maji bas.
Limitless KE. Oh yeah, Limit KE, Limitless KE. Hakuna mtu amekuwa underrated. Mimi sijakuwa underrated. But anyway, una feel ako underrated?
Anafaa changamuke.
Who do you think might be your most dangerous opponent? Na ukumbuke kuna majina zingine zitakuja bado kwa rap battle. Akina people like akina Tiki Mapesa watakuja, kutakuwa na watu kama akina Deko. Shona hizo rap battles za akina Deko.
Ai, si ndio?
Wao wanakuja sasa kuanzia date 6 kwenda mbele utakuwa unaona. Bro, itakuwa ni mbaya.
Si ndio? Itakuwa mbaya pia si ai.
Unaogopa nani kwa Street Vybez mwenye huwezi penda kupatana na anytime soon?
Hakuna. Wote wakuje kuje venye takuwa wacha ikue. Wacha wakam.
Funniest rapper mgani?
Funniest rapper ni Steve Simple Boy.
Ah, huku kwetu. Huku kwetu.
Huku kwetu funniest rapper tu.
Street Vybez, yeah. Ama ni wewe?
Wapi? Tuseme tu marapa wote ni
Ah, moja, who's the funniest?
Rapa huku huku.
Street Vybez.
Most funniest ni nani? Acha ni load, unajua ni mingi.
Who talks too much? Nani anaongeanga sana?
Mwenye bonga mingi.
Umeona Street Vybez huu naye anaponga sana.
Sasa kai, si unajua tu ni kasa boss.
Msanii si mimi.
Oh.
Huko kwa comment section. Comment section ananiambia niache kuongea sana. Sasa wewe umeenda wewe ndio unakuwaga watu kwa comment section. I'm the host, I have to talk.
Oh, yeah.
So umesema Kasa Boss anaongea sana. Who has the best drip? Shughuli tukipiga hizo rap battle, nani umefeel ukuja amepiga luku safi?
Ai, Dobanare.
Dobanaro wewe, Dobanaro yuko kwa rap battle.
Ai, si ndio?
Wewe kila kitu ni Doba Moto, Dobanare. Wamekuinitango aje? Wamekubadilisha kabisa ukakuwa wao. But big up to Dobanare, I know wanapiganga luku. They have done a freestyle by the way. And you are part of the freestyle too.
Kweli.
One rapper you can never underestimate.
Sasa hapo
Who do you want next kwa rap battle yako?
mtu yoyote tu, mtu jina.
Ah, tupatie jina. Hata kama ni wale wa kutoka kitambo mwenye unaweza taka.
Sasa mimi ukiniletea ni kwa Street Vybez ama tuseme tu Kenya mzima.
Street Vybez.
Oh. Hai, Street Vybez, Street Vybez nileteni. Lete tu ule mnoma, siwezi sema mtu. Acha wale tu ule mwenye ameiva tu akam tupatane tubonge bonge, tujue jue.
Juu unajifanya mkali sana. Nataka umalizie hizi.
Sikujifanya, ni kujitambua.
Naanzisha majina tatu umalizie sasa.
Sawa.
Okay? Uko ready?
Niko ready, niko ready.
Kasa Boss mi mkali.
Ai, unaweza stuka nikisha kunyua makali.
Aha.
Nafanyanga kazi ya jua kali. That's why wanakulianga na ukali. Bro man, acha nkule meat alafu kiubarizi na iweka pilipili. Au ni zoza masamekula nyakta mzo zo iende kwa wingi. Waustuka juchu kwa kiubangili hadi kasa na ng'am tunacheza kijangili. Uliza rada ama ni wingi umoja tuliachia watu wajitahidi. Huku ni bad ama una hard mbaba unaweza move close ama kabaridi.
That has been Maza Mazishi. Guys, tumesema we'll be having sit downs. We talk about the rap battles, tuziangalie zilikuwaje. We also get to understand our artists, tuanze kuvibe now na muweze kuwajua zaidi. Maza Mazishi. Umesema next opponent hujataja jina.
Ah, si ndio akuje tu.
Umeshindwa kusema mtu next.
Ah, unajua ndizo ni gani? Sitaki kuwa tena mimi. Unajua pia kwa industry hizi ni mabifu za njavya njavya sitaki.
Ah, si tunataka beef hapa bro, cause tunataka itengeneze do.
Beef, acha nikwambie, unaona beef?
Ni nani unadai next?
Wewe leta tu mtu ako na beef, mimi nakaa mna nyanya.
Usha kuwa na Teliticky. Au kama nyanya.
Mimi nakaa mna nyanya.
Talk to your people, Maza Mazishi.
Eh, mabda.
This is your camera.
Eh, kweli. Big up Dobanare, big up H Town Sefe, big up O Block. Sawa, siku zote Maza Mazishi. Greenhouse hizo area, we represent Fiji house boy. Yeah man, Sefe. Me here with Casa Boss over there, man. You feel me? You see me? Yeah man. If you are this guy, sack your mother with a shy your dog. Is there? Yeah man. What cool boys here? Big up Casa Boss in the yard boys. Is there? Sefe.
Guys, that has been Maza Mazishi. Maza Mazishi, I liked him. I loved the way alikuwa anapiga shughuli na aliweza ku make the battle between him and Teliticky very exciting. TikTok people like IG, Facebook and all that. And remember, this is Street Vybez Talent Hub and we are nurturing, we are creating that space. And very soon, we're going to be having best, best rap battles and be ready to pay because tutakuwa tunakuletea hizi battles places kama wapi TNT. So be ready and we love you so much. So next rap battle, we don't know itakuwa na nani, but unaweza tusuggestia tumpe nani. Remember akina Deco, Mnati Official, Karatasi ya Jaba, nani mwingine, Boy wa Harlem, Trapper, they are coming back and it's gonna be big. We're gonna have a league of 16 only rappers wenye watakuwa napatana per month, and then we're gonna have to start vitu kama club tours. Kuja club gani na rap battles zetu ama campus tour very soon, ama county tours be coming to you next, but tuambie Maza apatane na nani. I go by the name Mana Boss, Mana Leader, and I'm out.